Nilichofanya wakati nimepigwa, niligundua kosa langu.
Yes.
Na nikaenda kwa Mungu nikamwambia Mungu, nilikosa, niliteleza, naomba unisamehe.
Ndio.
Nikapatana na Mungu na nikarudi kwenu ndugu zangu kuwaomba mnisamehe na mnihurumie.
Ulianza kwenye nini ile, kwenye nani?
Kule nilienda kuimba kule nani?
Kwa hata kuomba msamaha Upendo Nkone alikosea. Watu hawaelewi hata amefanya vizuri ni makosa. Kwanza mimi naweza nikajiuliza walikuwa naomba msamaha kwa reason gani?
Kwamba alikosea.
Kwa sababu watu wamesema.
Yeah.
Unajua ukiishi kwa sababu watu wamesema, hautafanya kitu chochote cha maana na hautaendelea.
Sifaeli Mwabuka, naamini ya kwamba unaniheshimu kwa sababu katika jambo langu fulani hivi nilikuona ni kama ulikuwa ukilishughulikia na kulitazama kwa moyo wa huruma sana, kutafuta kupata ufumbuzi fulani. Hata hivyo kuniheshimu, kama unaniheshimu kweli, unanipenda, haizuii mimi kukuonyesha upendo kwa kukusahihisha, kukukemea, kukunoa. Katika Mithali 27 mstari wa 17 imeandikwa kusema ya kwamba chuma unoa chuma, ndivyo mtu aonoavyo uso wa rafiki yake. Na katika Mithali 28 mstari wa 23 imeandikwa kusema ya kwamba amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Lakini katika Ebrania sura ya 3 mstari wa 13 anasema, lakini muonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa kudanganywa na dhambi. Lakini pia Ebrania hiyo hiyo 11, Ebrania hiyo hiyo 10 mstari wa ngapi? Wa 10, wa 24, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo kibiblia kuonyana sio dhambi wala sio vibaya. Pengine mgogoro uliopo sasa hivi ni usionye mitandaoni, mfuate mtu. Ukweli ni kwamba kwa mfano kosa litakapokuwa limefanyika, huyo mtu likawa dhahiri kwenye mitandao na sehemu kubwa ya watu wakawa wanajua sio kosa. Kwa mfano nimepitia katika mahojiano hayo, watu asilimia kubwa ni wamepongeza, safi sana, yani umeongea vizuri, una hekima sana wewe, yani umetumiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale watu, huyu mtu ni vigumu sana kwenda kuongea naye ili asahihishe. Bila shaka unaweza ukawa unaona msimamo alio nao yule binti anapomuuliza maswali, inaonyesha ukweli alio nao ni huo tu. Lakini wakati huo panakuwa na watu ambao wamesha adapt hicho kitu, wameshajua kwamba hivyo ndo ambavyo inatakiwa mtu unachukulia mambo, misimamo yako iwe hivyo. Pana mambo matatu ambayo nataka yafahamike, na kwamba tunapoyaweka vizuri hivi unasaidia na mtu mwingine aje ajue ni vibaya hiki ambacho kilihalalishwa ama kilionekana kwamba ni vizuri. Katika klipu hii kuna mambo usisikilize watu. Jambo la pili ni alikosea kuomba msamaha. Upendo Nkone alikosea kuomba msamaha kwa watu. Na jambo la tatu, nenda kwenye madhabahu yoyote, kikubwa wewe utaenda kumwinua ni Kristo. Na niruhusu, pengine mtu mwingine hajasikia hayo, niruhusu tusikilize kwa uvumilivu hayo, alafu baada ya hapo nirudi sasa nichambue. Mwenye kunitukana we, naamini utakuwa umenitukana ulipoona sura yangu tu, kwa Sababu ukishaona sura yangu wewe unachoamini kwamba sasa kwa nini ukate klipu za watu, kwa nini uchambue watumishi wenzio? Lakini ukweli ni kwamba Biblia yote tunakata ni kipande cha maneno, cha visa, cha matukio ya watu. Biblia, tunachochambua kwenye Biblia ni watu waliochambuana wakifananisha na watu wengine wa zamani, waliishije kwa faida au kwa hasara, mfano wa huyu mwingine anavyosema au anavyofanya. Kwa hiyo alimadamu wahubiri wa theolojia walipandikiziwa hiyo na wazungu, na ndio waliopandikiza sana ufahamu huu kwa waumini wao. Ukiona mtu anahubiri kwenye mitandao ujue huyo ni mchungaji wa mitandao, ujue hajaokoka. Wakati mitandao haijakuweko zilitumika nyaraka ndo zake na Paulo. Mwanadamu anafikiwa katika Mithali 8 anasema hekima husimama njia panda, mahali wapitapo watu, ikipiga kelele kuwaonya watu juu ya uovu. Mitandao, redio, vyote. Wakati wahubiri wanaanza kuhubiri kwenye redio na kwenye TV, waliwahi kukutana na haya kwamba mhubiri unaacha kuhubiri kanisani, Roho Mtakatifu ni kuhubiri kanisani. Kwa hiyo nadhani ni ufahamu wa wahubiri wanaokuwa wameenda kwenye theolojia, kwa sababu theolojia kazi yake ni kwenda kugandisha akili na kufanya mwanadamu asitumie akili ya kuzaliwa au anatumia maujanja yenye makusudi maovu dhidi ya maisha ya mtu huyo. Lakini kujulisha tu kwamba mitandao sio mahali pa kuangalia vitu vya uchi tu, sio mahali pa kusifiana tu wala kupongezana tu. Ni mahali pa kuonyana, kufundishana, kukemeana, kupangana, kwa sababu ni makutano, ni njia panda za watu mbalimbali kuingia humo, aidha kujirefresh au kupata habari fulani au taarifa fulani au mafundisho fulani au maonyo fulani au makemeo fulani. Okay, tumsikilize alafu baadaye nitachambua kidogo. Karibu.
Tunaona baada ya hichi kilichotokea Goodluck Gozbert ameomba msamaha. Jamani, naombeni msamaha kwa kushiriki Fiesta. Tukirudi nyuma kidogo, mtumishi wa Mungu Upendo Nkone pia aliomba msamaha kwa kushiriki katika madhabahu ambayo alikuwa amealikwa na Chief Goodlive. Unaamini watumishi wa Mungu kushiriki katika sehemu za michanganyiko ya kidunia kunashusha huduma, ama kwa upande wako huamini hivyo?
Kwanza mimi naweza nikajiuliza walikuwa naomba msamaha kwa reason gani?
Kwamba eti walikosea.
Kwa sababu watu wamesema.
Yeah.
Unajua ukiishi kwa sababu watu wamesema, hautafanya kitu chochote cha maana na hautaendelea. Na utapotea, utayumba. Kuna wakati mwingine uruhusu watu waache waseme. Wewe fuata mtazamo wako. Kwa sababu Upendo Nkone kama wakati anaenda pale. Ndio maana nauliza sasa waimbaji, kwa wakati unaenda ulikuwa hujafanya hata maombi. Mungu akusemeshe, Roho Mtakatifu hajakuongoza kama unaenda wapi. Alikuwa sahihi kuhudumu pale. Sio kwamba alikosea.
Alikuwa sahihi.
Kama huyo ni anaitwa, anamuita nani yule na jamaa?
Yule Chief Goodlive.
Chief Goodlive. Kama madhara aliandaa pale, wewe ndio sehemu ya kukanyaga pale na kuharibu. Kama kuna mpango wa giza, wewe una nguvu ya Kristo. Kamtangaze Kristo pale kwenye madhabahu yeye ya giza. Kama uliruhusiwa na Roho Mtakatifu kwamba nenda, kulikuwa na reason ya kwenda pale. Sasa unarudije nyuma tena kuomba msamaha? Maana kumepinga tena Roho Mtakatifu. Umeona Roho Mtakatifu hana maana tena. Wanadamu ndio wenye maana. Kwa wanawaamini wanadamu kuliko Roho Mtakatifu. It means kwamba wakati anaenda nani alimpeleka? Maana sisi hatuishi kwa uwezo wetu. Tuishi kwa uwezo wa Mungu. Na yule ni mtumishi wa Mungu, anaongozwa na Roho, na Roho wa Mungu. Inaana anapompeleka, anampeleka mara sahihi. Hata kama ni pachafu, Mungu ana makusudi ya kupeleka pachafu ili wewe uende wewe ukapangazie. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Kama pale kulikuwa na giza, yeye ndio alikuwa anaenda kaangaza. Kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Upendo Nkone. Na Chief Goodlive, sisi kama na madhabahu na ushetani ni Freemason, mimi news. Ila sasa hivi namuinua Kristo. Kama yeye alikuwa anamuinua shetani, mimi nimekuja mtumishi wa Mungu namuinua Kristo. Sasa pesa zitatuangamiza kwa tamaa zetu. Tuache tamaa. Kwa hata kuomba msamaha Upendo Nkone alikosea. Watu hawaelewi hata amefanya vizuri ni makosa. It means wewe unaenda kipofu. Yeye ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Ni senior mkubwa sana. Tunahitaji kujifunza kwake. Mambo ya kusema nilikosea msamaha nilifanya hivi eti ni hekima kusimama kwa msamaha. No, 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 no. Ni kumshusha Kristo, inaonyesha kwamba wewe utumike na Kristo. Kristo hayuko ndani yako. Kristo mahali pote anapenya.
Anajiamini. Kuna mahali alirudi nyuma Yesu wakati unaona katika ziara yake, katika kuhutubia kote, kufanyaje, kufanya mikutano, kuponya kwa watu, akaenda kwa nani, akavuka bahari pale pamoja na gharika zote, sini akavuta yule mwenye mapepo. Kuna mahali alirudi anasema, jamani, samahani, hapa nilikosea. Kristo akiwa ndani yetu, katika yote anayofanya tunafanya chini ya mamlaka yake, na sisi tuna nguvu, na hapo tuna msaidizi tena Roho Mtakatifu. Before tuende, anaanza kutuzungumzia tunaenda wapi kwa Chief Godlove, kuna nini? Yeye ni Freemason. Sasa unasemaje Roho Mtakatifu? Ah, unaweza kaenda, nitakuwa na wewe. Yesu unasemaje? Twende tu my friend. Tutasimama pale before tuimbe, tutaanza na maombi. Hii ndio ilikuwa nasema ya kunyimwaga Upendo Nkone, nasema nyosheni mikono juu wote. Sema Bwana Yesu. Yule heza, okay, haina shida. Unaanza kuomba kimya kimya. Naambia nyosheni mikono, naomba Baba anafanya maombi, anafanya maombi, anafanya maombi. Kama pepo atalipuka pale pale, watu wataongoza sala toka. Pengine Mungu alimtuma pale akaokoke mtu mmoja. Amjue Yesu. Kuna wengine pengine alikuwa hajawahi kulitaja jina la Yesu. Pale unalazimisha watu walitaje jina la Yesu. Si alikuwa anaimba upendo wa Yesu? Si alikuwa anaimba nao? Si unaona hata Waislamu walikuwa wanasema upendo
wa Yesu.
Okay. Sasa nadhani wote tumesikia mtangazaji amemhoji kwamba Goodluck Gozbert ameomba msamaha kwa mnisamehe kwamba nilishiriki Fiesta kama Upendo Nkone alivyokuwa ameomba msamaha na yeye sijui swali la namna hiyo, ama amehoji tu la Fiesta alafu yeye akajibu akachangana na Upendo Nkone. Cha kwanza anasema ameomba msamaha kwa sababu gani? Kusikiliza watu. Usisikilize watu, ukitaka kufanya vizuri usisikilize watu, sijui msikilize Roho Mtakatifu. Mimi nataka nikwambie Sifaeli, Roho Mtakatifu ni watu. Roho Mtakatifu ni mpango sahihi anaoweza kuusema mtu yoyote, ni njia bora anayeweza kuisema, kuiongoza mtu yoyote. Na unaposema kwamba kila tunaloenda kufanya tunakuwa tumeongozwa na Roho Mtakatifu, kila tunaloenda kufanya kwa alihitaji kusahihishwa na mtu yoyote. Nataka nikuonyeshe mfano wa akina Petro hapa walivyosikiliza watu, na huyo akawa ndio Roho Mtakatifu. Hao watu Paulo anasema nadhani na mimi naye kuonya na Roho wa Mungu huyo unayetaka kumsikiliza. Katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa ngapi? Mstari wa 11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Niruke hapo katikati, unaweza ukasoma mwenyewe makosa ya Kefa au Petro. Mstari wa 14 anasema, walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote. Nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi ya mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini uwashurutishe mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Nalishindana Kefa uso kwa uso, na baadaye nikamwambia mbele za wote, kwa sababu ya unafiki. Mstari wa ngapi? Mstari wa 13 sema, na hawa Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Kwa hiyo Petro alifanya unafiki na Paulo akamkemea kwa unafiki. Hoja imekuwa ni kila tunachofanya tunakuwa tumetumwa na Roho Mtakatifu. Hivi huyu Roho Mtakatifu mliye naye wa sasa ni bora sana, ni wa juu sana kuliko Roho Mtakatifu waliyekuwa naye watu wa Mungu, mitume, ambao pamoja na hicho unachoita Roho Mtakatifu walionyana, walifundishana, walikemeana, walionyeshana kwamba njia hiyo iendeayo sio sawa, hilo lilofanya sio sawa. Akina Anania na Safira, kisa cha Matendo ya Mitume sura ya 5 pale, unaona anabana ka kitu fulani, ni kama ana Roho Mtakatifu na yeye. Lakini Petro anamwambia kwamba kwa nini unamwambia uongo Roho Mtakatifu? Kwa nini hivi vitu si ni vyako hivi?
Kwa nini tuseme shamba nimeuza milioni 2 lakini nimependa mimi nitoe 200,000 hizi? Kwa nini useme shamba nimeuza hii milioni 2? Are you sure kwa kuwa tu unakuwa mwimbaji, mhubiri, wewe full maamuzi unayoyafanya ni perfect? Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuambia sio sawa au sawa. Kaka, mtakuja kuangukia pua nyie. Mtakuja kuangukia kwa sababu hicho ni kiburi. Roho Mtakatifu ni watu. Mungu ametaka tuonyane sisi watu, tuelekezane sisi watu, tufundishane sisi watu. Kwa nini mnakwepa sana mtu asikujulishe? Kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye ndo mmeshaambiwa ndo Roho Mtakatifu huwa hadiri na hali halisi ya unalolifanya leo. Toka kuzini, umeiba, umepora mtu, umetapeli mtu wewe, lakini na amani, Roho Mtakatifu ananishuhudia tu kwamba nimeshatubu, nimesamehewa. Umetubu, umesamehewa, limeleta madhara kiasi gani kwa uliowaumiza? Hebu chambue jambo lingine. Upendo Nkone alikosea kuomba msamaha kwa sababu alipokuwa amekwenda pale palikuwa sahihi, na jambo la pili palikuwa ni mahali, jambo la tatu palikuwa ni mahali sahihi, kwa sababu pale angewahubiri watu walioenda pale. Hebu niachanganya yote mawili. Moja ya kitu ambacho waimbaji imekuwa sababu ya uharibifu mkubwa mlionao, mnashindwa kuelewa kitu hiki. Kwanza ni sahihi sana, mhubiri anaweza kaenda, mwimbaji, mhubiri, unaweza ukaenda popote, kilabuni, msikitini, kwenye sinagogi, sokoni, wanapocheza, wanapofanya chochote, ila moja ni lazima uwe na access unapoenda pale ya kuonyesha mtazamo ulio nao wewe. Kama pale kuna kitu kinafanyika sio kizuri, uwe unajua una full power, una full authority, una mamlaka yote, una haki zote, una makubaliano ya aina hiyo ya kwamba unapofika pale chochote kisicho kizuri umeenda pale kukinyoosha, kutengeneza, kuelekeza kwamba hili si sawa, hili sio sawa. Na in case kwenye huo wimbo hakuna message ya kunyoosha pale, kumnyoosha yule mtu, uwe na access, uwe na mamlaka ya kuweza kusema okay, kabla sijaimba nataka nifanye 1 2 3, nikemee hili, hili sio sawa. Lakini kwa bahati mbaya waimbaji huwa mnaenda tu mahali tena. Katika mahojiano kuna mtu huyu mtangazaji kakoje kwambia si alifuata pesa, anasema pesa ndio hiyo, pesa ni mbaya, inatufanya tupate itatuua, tamaa itatuua. Alafu baadaye hapo hapo tena Upendo Nkone amekosea kuomba msamaha. Waimbaji huwa mnaenda popote palipo na hela. Ndio maana mimi nasemaga huduma yenu alikuwaga nayo shetani tu, kwa sababu kwenye Biblia hakuna huduma ya uimbaji. Hakuna huduma ya uimbaji, pana huduma 5 tu, na hapo huduma ya uimbaji haipo. Kwa mnaposema mimi nina huduma ya uimbaji, kizidicho zaidi ya hapo chatoka kwa muovu. Sikatai kuimba, nakataa huduma ya uimbaji, haimo kwenye Biblia. Sikatai kuimba binafsi, ila huduma ya uimbaji haimo kwenye Biblia, haimo. Sasa huwa mnaenda mahali kila palipo na bahasha, na kwa bahati mbaya huwa hamjui, unatumika umaarufu mnaokuwa nao kuhalalisha uharamu anaokuwa nao mhubiri au mtu anayekuwa na tukio fulani. Nyie kiwe kipaimara mtaenda, kiwe ni ubatizo kama batizwa katoto kadogo mtaenda, kikubwa pawe na hela. Lakini kwamba Biblia itaka mtoto mdogo abarikiwe, sio abatizwe. Biblia imetaka mambo yasiongezwe, imetaka habari mtu wa kubatizwa mpaka aamini Na kutubu. Lakini nyie pakiwa na ubatizo, kitoto kimebarikiwa, kimebatizwa, muko pale kikubwa pana hela, mnalihalalisha tukio lile. Nyie Roho Mtakatifu yuko hapo, pana limalaya fulani, lilevi fulani limebarikiwa. Wakati mtoto alikuwa ndo wakubarikiwa, wanadamu wanageuza mama. Mtoto alikuwa kubarikiwa, mtu mzima wa kubatizwa. Sasa lizima linabarikiwa, kitoto kinabatizwa. Likibarikiwa lilevi fulani, malaya fulani, changudoa fulani, muko pale kule mnahalalisha hilo jambo. Mtu akitokea akakwambia umekosea, unatakiwa kutubu. Anyway, hiki ndo ninachoambiwaga wivu, kwa sababu nilichoona sehemu kubwa pale wananchi wameona wewe una hekima kubwa sana, alafu Mbarikiwa anakuja anafuta karibu kila kitu. Hapa ndo najua nitakula matusi ya kunitosha. Lakini kumbukwe, Mungu alimwambia Yeremia kwamba nimekupa kubomoa na kuharibu upate kujenga na kupanda. Yesu anasema kila pando lisilopandwa na Baba yangu litang'olewa. Isaya anasema watulizeni watu wangu mioyo yangu, watulizeni. Isaya 40. Sema tazama ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Anasema kila palipoparuzwa patasawazishwa, na kila bonde itainuliwa na kilima kitashushwa. Haya ameyasema Bwana. Kwa hiyo nikiwa najua wananchi wa dunia yenu wamekuelewa, wamekupenda na hawahitaji na hawategemei kuna mtu atakosoa au kusahihisha. Mimi nakosoa na kusahihisha. Nakwambia Upendo Nkone alifanya vizuri kwa sababu alipoenda kwa Chief Godlove pale alifanya tu kuimba kuburudisha nia ya Chief Godlove. Hakuwa na access kwa sababu hawezi mtu akakualika na kupa pesa alafu akakupa access ya kukemea kemea. Mimi ndio maana huwa sialikwi kwa sababu ukinialika wachungaji wazee wamekaa huku mbele anasemaga mbona mbele huku aisemaga ni kwa kukaa Mafarisayo, hebu kaeni huku wote tusikilizane bwana. Nikiona vyombo vya sadaka ni vingi, matoleo ni mengi, mijitwa iombi ipo mimara mara na nyoka nayo. Mwisho wa siku ashafika mara sema usimwalike Mbarikiwa atakutawanyia kanisa. Na mimi sihitaji niende mahali ili nionekane tu huwa nazunguka kuhubiri, lakini wakati nabariki uporaji na udhalimu na uharibifu. Kwa hiyo mimi niko na Mungu tu hivi. Kwa hiyo nikwambie Upendo Nkone alifanya vizuri kuomba radhi kwa kile alichokifanya. Huyu kijana Goodluck Gozbert kama ameomba radhi kwa kushiriki Fiesta, nadhani mimi ndo moja ya mtu niliyeweka full time Fiesta kwamba wewe kuokokaga wewe, ukuokokaga wewe, sababu kushiriki haya mafiesta, minyoo yako choma na madenge hayo, choma na vindevu hivyo, choma na usera usera huu. Kwa hiyo sijaipata hiyo clip, kama ndo kwenye interview yake ile ile aliongea leo umomo, it's okay, lakini amefanya vizuri kama ameomba radhi kwa kushiriki Fiesta. Anyway, point yangu iko hapa. Watu wakisema unatakiwa kusikiliza. Watu ndio Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu uliye naye ulisikia ni watu walikuwa wakisema afanyavyo kazi aonyavyo. Na ukumbuke tumepewa wanadamu kuonyana sisi kwa sisi, si Roho Mtakatifu atakayekuonya kwa mabaya utakayokuwa umeyatenda. Asante kwa kunisikiliza. Natosha kwa leo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake.
Tazama, mwamuzi wa mwisho, mhukumu wa haki, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.